Tukiachana na suala, mtazamaji, la mafuriko, ni kwamba katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli amemsuta waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria kwa kupendekeza wafanyakazi wote wa serikali walioajiriwa na kandarasi za kudumu na zenye pensheni waanze kuajiriwa na kandarasi za muda mfupi. Atwoli amefutilia mbali pendekezo hilo akisema kwamba muungano wa wafanyakazi COTU utalipinga kwa jino na ukucha pendekezo hilo. Kiongozi huyo aliyasema hayo kwenye mkutano wa leo wa wawakilishi wa wafanyakazi nchini ulioandaliwa kujadili changamoto ambazo wafanyakazi wanapitia kabla ya sherehe ya Labor Day itakayofanyika Jumatano wiki ijayo.
Mwache ile watu wengine wanasema. Sam, unajua you can be in government na ama unaweza kupata kazi na hujasomea hiyo kazi. Na ukiamuka you can say anything. But it is our duty kucorrect wewe. Jumatano tutakucorrect wewe. Siku ya Jumatano.
Anaamka asubuhi anasema we are going to contractualize or casualize employment in public sector. Mtakubali hiyo? Mwambie huyo mtu anaitwa Kuria Tawe. Kuria Tawe. Kama wewe unataka kuweka kandarasi kwa serikali, inamaanisha nchi yote itaenda kandarasi mpaka private sector.
Hatutaki mambo ya serikali kusema ya kwamba tunataka kuweka wafanyikazi wote kuwa casuals ama contractors. Ukiweka contractors utapata pesa wapi ya kuendesha nchi?
Leo tunapigana kwa viwanda na Wahindi na wa Chinese na wazungu wale wameandika nyinyi na wengine mambo ya contract na kasho. Sasa tutoke huko, iwe serikali ndio iko kwa contract. Sijui tunaelekea wapi.
Yaani wanakiuka katiba katika matamshi yao kusema kwamba tutabadilisha. Yeye ni nani? Hana uwezo huo. Ako pale kulinda katiba na sheria za Kenya na kuzitimiza, si ndio? Ambapo ukitamka matamshi ambayo yanakiuka hiyo katiba na sheria, basi wewe ndiye uliye kinyume na sheria, na tunawakemea washindwe katika jina la Yesu, kwamba Kenya hii haitakuwa nchi ya makandarasi, itakuwa nchi ya kuandika watu katika kazi za kudumu, si ndio? Kwa sababu nchi ni nchi ya kudumu, si nchi ya kandarasi.
Katika siasa, chama cha Amani National Congress